Moja kati ya vitu ambavyo nilishawahi kuvizungumza hapa na kuweka wazi kabisa ni umakini ambao wanatakiwa kuwa nao Harmonize juu ya watu ambao wanadhani ama anahisi wanamsupport. Of course tumeona mara nyingi sana watu hao wameonyesha kutokuwa na msimamo upande wake, akiwemo H Baba ambaye tayari alishachomoka, lakini pia Mwijaku ambaye yuko naye kwa sasa. Ni muda mwingi nazungumza kwamba ukaribu wa Mwijaku na Baba Levo ni hatari zaidi kwa Harmonize kwa sababu muda mwingi anayejadiliwa ni Diamond Platnumz. Anapozungumziwa ubaya Diamond Platnumz, si kwa ubaya ule ambao wengi tunaweza tukawa tunauona, lakini ni promo kubwa sana kwa upande wake. Sasa yale niliyokuwa nayasema yametokea leo Mwanza, usaliti wa Mwijaku kwa Harmonize ambao umejionyesha wazi kabisa na watu wengi wamejudge kitu hicho. Ameonekana akiwa kwenye gari moja na Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo, huku akifurahia na akijinadi kabisa kwamba amepanda kwenye gari bora kabisa. Lakini kilichoshangaza watu wengi sana ni ile issue ambayo ameifanya Baba Levo, akamwambia Diamond Platnumz kwamba ifikie mahali anunuliwe gari nzuri Mwijaku ili aache kupiga piga kelele, na Diamond akawa anacheka, lakini pia kilisikika kicheko cha Konde Gang ama Konde Boy, I mean kile kikohozi cha Konde Boy ndani ya gari husika. Kuna mambo mengi ambayo yamejadiliwa kuhusiana na Mwijaku, huku wengi wakimsema kwamba hana msimamo na amemsaliti Harmonize, lakini pia wengine wakisema njaa ndo iliyompeleka Konde Music World, kumpeleka WCB Wasafi. Sasa kuna sakata jipya ambalo limeibuka kwamba huenda Baba Levo alikuwa anasema ni muda wa yeye kustaafu kuwa chawa, basi kuna uwezekano mkubwa Mwijaku anaweza akawa chawa wa Diamond Platnumz na akalipwa pesa nzuri zaidi. Watu ni mambo pia ambayo wanayazungumza, huku Baba Levo akimweka wazi kabisa kwamba huko uliko utakufa na njaa, kilichokuleta huku ni njaa, na wengine wanathibitisha kwamba tayari Mwijaku ameshanunuliwa. Hayo yote ni tisa, yeye kazungumza mambo mengi sana na ameposti vitu vingi, akionekana pia yuko Mwanza akimsifia Mama Samia Suluhu Hassan kwa tuzo ambayo ameipokea, of course ya uongozi bora na stuff kama hizo. Ni moja kati ya tuzo kubwa sana zenye heshima duniani, lakini pia bado ameendelea kusifia uzuri wa Mwanza na utawala mzima. Mwenye Mwanza bwana H Baba wengi tunamfahamu. Yeye akazungumza yafuatayo. Naomba nisimsemee, na hapa sijui kama tutamhukumu au tutakubaliana na alilolisema. Mimi nakusikilizisha alichokisema kwanza yeye mwenyewe H Baba, lakini baadaye nitakuja kukusomea caption aliyoambatanisha na hiyo video. Msikie H Baba hapa.
Wakisikia jina la H Baba unasikia yule mjinga sana ule mpuuzi, angalia wenzio wanaofanikiwa. Kawadanganya wapuuzi wenzio kuhusu mafanikio, kila mtu ana mafanikio yake dingi. Watu wakisikia jina la H Baba unasikia yule mjinga sana ule mpuuzi, angalia wenzio wanaofanikiwa. Kawadanganya wapuuzi wenzio kuhusu mafanikio, kila mtu ana mafanikio yake dingi.
Yes, hiyo ni kauli ya H Baba na aliambatanisha na caption inayosomeka mshatofautisha kati yangu mimi na machawa wenu. Asanteni, mimi ni H Baba, siteteleshwi wala siishi kinafiki, nitawanyoosha. Hii alificha comment kabisa, lakini ameonyesha dhahiri kwamba yeye kajitofautisha kati yake yeye na unafiki ambao anaufanya Mwijaku, kwamba anaonekana yuko karibu na Harmonize, lakini wakati huo huo ni kama anamnafikia. So hiki ndicho alichokisema H Baba. Sitaki niongeze neno lolote ili nisije nikaonekana namkandamiza mtu hapa au namtetea H Baba kwa alichokiposti. Lakini pia sambamba na hilo akaposti nyingine hii hapa ambayo inamuonyesha akisafiri kwenye boti ya kiasili. Hii hapa ni mtumbwi huu, na huku pia akizungumza kwamba maneno haya hapa ambayo yeye ameyazungumza H Baba. Hii ni video ambayo inamuonyesha akiwa pembezoni mwa ziwa Victoria na akaandika maneno yafuatayo kwamba nilikuwa mbali kweli ndugu zangu, ndio naingia Mwanza mjini. Nasikia Diamond Platnumz keshaingia, karibu sana. Anisamehe sikuwepo, ndio maana mvua imenyesha Mwanza. Nimefika, haitonyesha tena mpaka ataondoka. Kesho asubuhi itanyesha upande aliolala Mwijaku, upande wa Baba Levo wazee watampelekea na watampekelea jua, ila kama wapo pamoja mtanyeshewa na mvua mpaka mnarudi da.
Hatutaki wanafiki Mwanza. Karibuni sana WCB, Mwanza ni ya kwangu, nimemaliza. So hapa akathibitisha kwamba wazee watamlinda Mwijaku upande wake, kwamba mvua haitonyesha I mean mvua watamlinda Baba Levo, mvua haitonyesha upande ambao atakuwa amesimama Baba Levo, lakini ule upande ambao Mwijaku atakuwepo mvua lazima idondoke, na kama watakuwa pamoja, anasema watanyeshewa na mvua mpaka wanarudi Dar, kwa sababu Mwanza hawapendi unafiki, hawawataki watu wanafiki na hawako tayari kabisa kuambatana na wanafiki. Ni moja kati ya post ya kibabe kabisa ambayo ameiandika H Baba, lakini pia ni moja kati ya posti ambazo zimewaamsha watu wengi sana. Kuna mjadala mkubwa sana, je, Mwijaku ni mnafiki au ni pesa inamsumbua? Hayo maneno mimi siwezi kuyajibia kwa sababu siko upande wowote au sipo kumsemea mtu yoyote. Lakini ukipita kwenye ukurasa wa yeye Mwijaku kama Mwijaku kaandika vitu vingi sana. Mmoja akasema hawa Wakenya wananitafutia matatizo na Mwambino. Yes, kwa nini wanasema hapa kama hatukuana leo sijui, lolote linaweza kutokea. Siwezi kukaa kitako kimoja na haramia. Why wa Kenya, why mkataba mnono? Akazungumza hicho kitu. So kuna moja kati ya kitu ambacho labda yeye anazungumza kwamba waliomfanya aende kwenye hiyo show ni Wakenya ambao wanamtengenezea mkataba mnono kabisa kati yake yeye pamoja na ambaye sema Mwambino hapa akimzungumzia Diamond Platnumz. Lakini nyingine ni video ambayo amejirekodi akiwa sehemu ya uko ufukweni akimsifia Mama Samia, huku sehemu nyingine akasema nipe kazi, kila mtu asimamie itikadi zake, siachi pesa abadani. Umeona eh? So hii ni issue wazi kwamba kilichompeleka Mwanza ni pesa ambayo amelipwa na Diamond Platnumz. Msikilize kidogo hapa akiendelea kuzungumza alichokizungumza.
Viongozi ambao wameonyesha maendeleo kwenye mataifa yao katika miundombinu, wameonyesha maendeleo kwa zile pesa wanazopewa na mataifa yaliyoendelea katika uwekezaji na matumizi halali ya taifa lake. Lakini ndio tuzo ambayo rais yoyote ambaye atafanikiwa kupata, basi jua amefanya makubwa kwenye taifa lake.
Hiyo ni moja kati ya sauti ambazo amezizungumza DC. Kazungumza vitu vingi sana, vingi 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 mno, vingi sana. Na anasema kuna watu akasema, moja ya comment anasema kilichokupeleka huko tunajua ni Diamond baba, usijifanye uko bize na rais, msifie tu kaka wa watu kama alivyokupeleka. So sometimes acha unafiki, weka wazi mambo yaliyokupeleka huko, acha kutuchanganya, usijifanye unamsifia Mama Samia Suluhu Hassan ili hali ulienda huko ni Diamond Platnumz. Muache Harmonize, angalia usije ukatuchanganyia habari, Konde Gang hawakuelewi kabisa. So ni comments nyingi sana za namna hiyo ambazo ukipita kwenye page ya Mwijaku leo hii utakutana nazo. Ni watu wengi sana wanamsema kutokana na hizo comments, watu wengi wanazungumza maneno kibao kutokana na hiyo mambo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Mimi sina neno, wewe ndiye utakayekuja kuhukumu na wewe ndiye utakayezungumza lolote ambalo unahisi ni sahihi kwa upande huu. Mwijaku of course ni kama tayari kayakoroga, lakini tayari yuko na Baba Levo. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment yako hapo. Mimi David Moktalu, Instagram patikana David Moktalu, lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina la kampuni ya Hatua TV, nasi tutafollow back. Maoni unaweza kaacha huko ushauri, lakini pia usisahau kusubscribe na turn on notification, ubonyeza alama ya kengele, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.